Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Katika mpira wa miguu, eneo la kiungo ni sehemu muhimu sana kwa timu katika kuisaidia kupata matokeo chanya. Hapa kuna msingi wa kila kitu na umbo zima la timu katika kuzuia na kushambulia, defensive na offensive partners, yani kulinda na kushambulia. Kuna aina tofauti ya viungo ambao wanatambulika katika soka la kisasa. Mfano, holding midfield, attacking midfield, box to box midfield, deep lying midfield, defensive midfield. Kwa leo namuelezea kiungo mmoja tu anayejulikana kama box to box midfielder na namna anavyotekeleza majukumu yake kiwanjani. Huyu ni kiungo ambaye anacheza katika maboksi yote mawili na anahusika katika partner zote, yaani ulinzi na ushambuliaji. Tunaposema box to box, ina maana anapiga na kufungua, ina maana anakaba na kushambulia. Ni kiungo ambaye anatakiwa awe na utimamu wa mwili na hali ya juu, kwa sababu ndani ya dakika zote 90 anatakiwa kukimbia kutoka kwenye box moja kwenda jingine. Unaweza kumfananisha na namba 6, namba 6 halisi, anakupa vitu vyote kwenye kushambulia na kwenye kukaba. Wakati timu yake haina mpira, anatakiwa arudi katika box lake na acheze kama kiungo mkabaji, na timu yake ikifanikiwa kunasa mpira, anatakiwa aende katika box la wapinzani na acheze kama kiungo mshambuliaji au mchezeshaji. Katika dunia ya sasa kuna wachezaji wachache sana wanaoweza kucheza katika majukumu haya, na ndiyo maana hata nchini kwetu Tanzania wanahesabika. Mfano wa viungo hawa Tanzania ni kama ifuatavyo. Tuna Frank Domayo, huyu anaweza hiyo kazi, anaweza akakaba, anaweza akashambulia kwa wakati mmoja. Kuna Mudathir Yahya Abbas, anaweza hiyo kazi, anaweza kukaba, anaweza kushambulia. Tuna Mzamiru Yasin, anaweza sana hii kazi, anaweza kukaba, anaweza kushambulia pia kwa wakati mmoja. Tuna Ken Ali, hawa wote wanaweza hii kazi, anakaba na kushambulia. Lakini pia ukienda kule barani Ulaya kuna N'Golo Kante. Hili bila ubishi, tunaona jinsi anavyosafa kuhakikisha kwamba timu yake inakuwa imebalance sehemu zote, kwenye kukaba na kwenye kushambulia. Kuna Ivan Rakitic, kazi yake ni kutibua mipango na kupandisha timu katika maboksi yake mawili, box la kukaba na box la kushambulia. Tuna Scott McTominay, ni mmoja wa viungo bora sana wanaofanya hiyo kazi. Anacheza katikati ya dimba la kati, anapanda na anashuka. Timu yake ikiwa imezidiwa anashuka kuja kuzuia. Timu yake ikiwa inashambulia anapanda kwenda kuongeza nguvu kwenye box la ushambuliaji. Katika lugha ya mtaani, wachezaji wa aina hii tunawaita viungo punda. Kama wewe unapenda ukochi ama unapenda kufundisha vijana, basi jua namna ya kutumia hawa viungo, yani box to box anakuwaje. Asante kwa kuwa nami kwenye Sport Diary. Usikose diary nyingine, tunaenda kuchambua mmoja baada ya mwingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.